Ugandans, I am chilling in our Indian Ocean. You guys should come now, feed me. Life is so private that Ugandans don't know that I'm already chilling in our Indian Ocean.
Mseveni, ni wewe ndio nimekukujia sasa. Nataka uniambie na uambie Wakenya wote. Ulikuwa unangojea Raila akufe ndio uanze kutusumbua? Ulikuwa unangojea baba akufe ndio utusumbue wewe? Na nilijua baba akakufa kuna watu watachezea nchi yetu. Wacha mchezo wewe Mseveni. Wacha tu na ukome na uombe msamaha. Mambo ya Indian Ocean na huko unauliza wakati wa Moi na wakati wa Uhuru, wakati wa Kibaki. Unangojea wakati wa Moi ndio unaanza kuleta kisirani wewe, na hii uko nayo umetawala. Umetawala miaka ngapi wewe Mseveni? Miaka 40. Mungu amekupea ukatawala Uganda. Huwezi toa shukurani? Ulianza vizuri, unataka kumaliza namna gani? Na uko karibu kuenda. Wewe umebakisha miaka ngapi wewe? Miaka ile umebakisha ni kidogo sana. Jenga jina, jenga jina kwa East Africa. Hana haribu jina wewe. Unataka kutuletea kisirani wewe. Hiyo ni vita unataka kuleta kwa tenki wa Kenya na tenki ya Uganda. Wacha mchezo. Hiyo tabia unafanya si vizuri na kukataza kama mama. Kaa chini ufikirie mara mbili. Na uite Mheshimiwa Ruto muongee na yeye. Wacha upuzi. Sisi hatutaki vita kwa nchi yetu na hatutaki vita hata Uganda. Tumekaa na amani, wacha mchezo. Tosheka na mikingo. Wacha kuleta mambo ingine ya Indian Ocean hapa. Kwani unatupepaje? Si tumezeeka kama hatujafanya vita na Uganda. Imekuwaje tunaenda kuzeeka sasa mnataka kuleta vita Uganda? Na watoto wetu tumewalea wakae kwa amani, unataka kuharibu. Wewe wacha ujinga, omba Mungu msamaha. Tosheka na ile uko nayo. Hata miaka yako umebakisha ni kidogo, uko karibu kuenda. Ama unafikiria utaishi miaka yote wewe? Kwani kuna mtu ataishi dunia miaka yote? Ni nini inakusumbua wewe? Ngojea ukule na kulala na ungojea ile siku Mungu atakuita, uko karibu kuitwa. Wacha ujinga. Si tunaishi tukijua tutaenda na siku moja tutakufa. Kuzaliwa ni lazima, ni bahati, lakini kifo ni lazima. Ukae ukijua kifo ni lazima. Hata ukiua Wakenya, ukifanya wauana na Waganda, hata wewe utakufa. Jiulize, na umezeeka, utaenda kuambia Mungu nini? Utaambia Mungu nini wewe Mseveni? Wacha mchezo, wacha kuchokoza nchi yetu, kaa na amani, wacha tamaa, tosheka na ile uko nayo, wacha ujinga. Omba Mungu msamaha na uombe Wakenya msamaha na uombe rais wetu msamaha. Wewe.
If you ask me to describe Kenyans to you, what I would say is Kenyans are lovely bullies with anger issues. Like, if you want to do a video about Kenya, my brother, I'm begging you, you have to be very fast. Because as you waste time, they start giving you wutu, wutu, wutu under the comment section. And it's not even in English, it's in Swahili. You just see laughing emoji flying up and down. You don't even know what they're talking about, but they are laughing at you, my brother. They are lovely bullies. My only mistake was that I did a video about Kenya, a lovely video talking about their country. The mistake I made was that I turned their flag upside down, and Kenyans nearly unalived me under the comment section with Swahili language. These people nearly unalived me. And I was like, guys, I'm sorry, it was a mistake. Listen to the video, it's a good video. They say, we know it's a good video, but take it down. I say, they say, we know it's a mistake. Take it down. Kenyans. I have never seen people who can love you 100% and turn against you 100%. We are talking about Nigerians. You have not yet met Kenyans. If you meet Kenyans, you will say Nigerians are just BP.
Tutaenda kwenye vita na Uganda, Mudavadi asema. Vidokezo tu, lakini kwa mengi zaidi ni at the top of the hour. Bilimia,
Naam.
una smile sana sheepishly ilipofika kwenye maswala ya kuenda vitani na Uganda.
Nimeona Muhoozi
Ndio, Kainerugaba.
ameandika pale bwana, tabidi tuheshimiane wanaume kwa wanaume. Kwaona mimi natembea katika ile map ya Afrika, KENYA imeondolewa ikawekwa kama island, alafu maji yakafika Uganda.
Ala, sasa nasema hivi, wakati wa uongozi wa hayati Daniel Toroitich Arap Moi kulikuwa na vuta ni kuvute sawia na hizi, na wakati huo ndugu yangu Moi aliwaambia Uganda musituchezee, akatuma kule polisi ambao ndugu yangu walikuwa ni wanajeshi wamevaa jezi za polisi, walikung'utwa sana.
Naam. Za polisi. Mbali na hiyo alituma zile fighter jets kama 1500 zitembee tu kwa anga ya Uganda.
Ndio. Ehe.
Shwa, shwa, shwa. Bwana alikimya kabisa.
Sasa sisi tunamuomba Rais William Ruto asitume fighter jets, atume tu Inspector Mwala.
Hey, si tuliwaambia na mkataa kusikia. Ha? Tuliwaambia na mkataa kusikia. KENYA ndio mambo yote.
Mimi nilimwambia na bado naambia Mseveni, try. Wewe hata si mtu hatukutumia hawa polisi wetu wa KENYA, hata hatutumie epi. Tutaambia tu governor wa Kakamega. Tutaambia tu governor wa Kakamega Barasa achukue kanjo wale wanasanya pesa kwa soko atupa hapo Uganda, alafu mimi niongozi hiyo msafara, tuone kama utakimbia mpaka uanguke Tanzania mbio. Ukanjo tu peke yake, na ukilemea kanjo wa Kakamega, tunakuja hapa tunachukua kanjo wa Nairobi. Na hata sasa si kanjo, tunachukua vijana wale wanakaa mtaani, wale Raila Odinga ametrain kwenda maandamano, alafu tuingie hapo Uganda. Wewe Mseveni na huyo kijana yako anaitwa Muhoozi ama Mbugozi.
Kenyans, Kenyans. Testing.
Mama yangu, game over.
Kenyans, Kenyans.
Wa Rais kwa mchango wake.
Mr. President, wait.
Kasongo yeye mobali na nga.
Ah, wait, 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 wait. What? Ah, still you people doesn't know that you're the one producing power for you people. You say, oh, you're using geothermal, or you're using solars. Use it now.